Okay, haya tuende majina. Haya.
Mimi naitwa Survivor na ilikuwa saa 11 za usiku tukafika kwa site. Tulipofika kwa site tukakaa hadi mpaka saa 2 ndio wakubwa wetu wakakuja. Wale walifika wakasema,
Sema site majina, site majina mahali penye uko.
tulipofika site ya stadium ya Masinde Muliro, wakubwa wakafungua ofisi saa 2 za asubuhi. Baadaye wakakuja na list wakisema ati maneno ya wameeliminate maforeman wengine na timu ingine. So watu tulikuwa tunataka kujua, sisi tulianza hii stadium ikiwa chini in push way, but wamesha eliminate watu wote, wamekuja na watu wengine kutoka kaunti tofauti tofauti. Sasa sisi kama wakazi wetu wa Bungoma, hasa vijana na wazee wenye wako na tajriba ya kufanya kazi, tunataka mpangilio ya ofisi tuambie way forward, kwa kuwa wamesema kazi imeisha na wachatuambia tip state up to now. Ukiuliza huyo anakupeleka hivi, anasema kazi hakuna. That's why tunataka mtuelekeze kama serikali, kama stadium imeisha watuambie. Ni hayo tu yenye niko nayo.
Nani yako na maoni tena?
Moto, moto, moto.
Asante sana mkubwa, karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Crispinus Moses Baraza na mimi ni mkaaji wa Kanduyi, nasaliwa Kanduyi, na kuna mradi ambapo inafanyika na serikali tumepigia asante, especially president wetu Samuel Ruto kutuletea mradi kama ya kujenga hapa mjini Bungoma. Mimi ni fundi mason, na ambapo ile shida tuko naye tu moja, tuko na wenzetu wakubwa wanatusimamia, tumefurahia wanafanya kazi mzuri, kazi inaendelea, mradi sawa, lakini wale wakubwa wa foreman wenye wanasimamia hapa upande wa chini kwa hii kazi yetu ni kama wamekuja na malisti ambapo si hatujaelewa vizuri. So the reason why ukijaribu kusema atu mtu fulani aandikwe, wanasema walipangana wakamalizana hiyo nafasi, wamekuwa watu wa kutosha, ambapo hao watu wanapokuja uso yao unaangalia yote ni mgeni. Sasa unakosa kujua, mimi mwenyeji sione hao watu kama tunaelewana nao jamaa vizuri. Kwa nini foreman wanakuja na malisti ambapo sisi hatujawajua? Wale wamama wanafanya hapa na kazi hawana kazi, sisi wanaume tunafanya kama mafundi kazi hatuna kazi, na wanachukua maforeman, foreman anakuja na listi ya watu wake peke yake, mwingine anakuja na watu wake namna hii. Sasa wakubwa hawajawahi, sijui kama wakubwa wanajua kama nje kwa foreman wamefanya kitu kama hiyo. Makaratasi iliandikwa ambapo tulishinda hapa jana wakisema wana limit watu warudiko chini kidogo. Sasa kufika saa hizi mheshimiwa, hatujawahi kugundua ni kitu gani kinafanyika ambapo tunaweza fanya serikali tusaidie. Tunataka Kanduyi hapa mahali pa mjengo kwa mahali Masinde Muliro Stadium hapa mahali tunajenga hapa hivi, serikali iingilie katikati ijue kuna kiwango gani Brunani first priority wa wenye boma hawana say yoyote. Sasa hivi tunatawaliwa na watu kutoka nje. Sasa huyu mtu kimuuliza kitambulisho haisomi Bungoma. Unaona sasa mpaka tunashangaa ripoti ya kwa serikali ikipenda vizuri ikuche mulika hao watu wanaandikwa na listi ya kisiri hii. Wanatoka wapi kazi, wanasema kazi tuingie kazini. Lakini ukianza kuingia kazini unaona kurupu wanasema hii listi imetosha, watu wametosha. Sisi hatupati nafasi watu wa Kanduyi hapa. Ningependa serikali iingilie katikati tusaidie watu wa Kanduyi hapa tupate nafasi ya kufanya nini? Kufanya kazi pamoja na vijana wetu nao tulianza nao kazi sasa. Ni yangu kwa maoni, mimi naitwa Crispin Moses Baraza.
Hata mimi niko na maoni. Mimi kwa majina ni Vincent. Mimi ni mkaaji wa Kanduyi, Bungoma. Na ni fundi wa hapa. Lakini ile mipangilio ambayo iko mahali hapa ndiye imetuchanganya kidogo. Kwa sababu kama jana tulikuwa hapa wakatuambia kwamba kazi hatujui ni mpaka tutarudi siku gani. Na sisi tukasema ya kwamba haina shida. Hata sisi wengine sasa hii mimi nimekuwa nyumbani. Lakini kidogo tu nasikia watu wanaandikwa huko chini. Sasa nikashindwa kwa nini engineer na foreman walituambia ati kazi imeisha, kazi hakuna, sisi watu tulidisburse, lakini sasa ile tena nasikia wanaandikana. Na nikasema ya kwamba ndio kazi huwa inapunguka, kazi kwa masaidi huwa inapunguka, lakini njia yenye wanaandikana ndio mbaya. Kwa sababu kama ni watu tuko 500 na unataka kukata hii watu 500, hautaangalia mtu sura ukimwandika China, kwa sababu utaacha huyu, utaandika huyu. Na mimi mwenye umeniacha niko na hasira na yule mtu ambaye ameandikwa, kwa sababu mimi ndio nilikuwa pale mwanzo, na kweli nimekula, nimeshukuru. Kitu cha kwanza mimi nimeshukuru sana. Lakini sasa kitu ambayo kinatuchanganya ni ile kuturudisha sasa kazi imetuchanganya mahali pale. Tunataka tu tujue hawa wakubwa watuweke kwa timu moja, watuambie sasa tunataka tuandikane tena upya, na tunataka watu kama ni 10 tutaridhika, lakini kwa njia ambayo inafaa, si ya kuangaliana kwa sura, kwa uso, kwa nani ama ni nani ndiye anafaa ama ni nani ndiye anafaa.
Unaona? Kwa sababu sisi wote ni fundi na tulitoa kwanza, hata wakubwa wakati walikuja hapo waliona hiyo kiwanja mahali ilitoka. Sasa hii ukiniambia sasa fulani ndiye anafaa na fulani ndiye anafaa na fulani, na sasa sisi wale ambao tulitoa hapo chini. Kwa sababu sasa sisi ndio tunafaa zaidi na tulikuwa watu zaidi 200 hata na zaidi. Sasa na hatuwezi rudi wote. Lakini kitu ambacho mimi nimesema tu ya kwamba kama wametaka kukata hii timu, watumie njia mwafaka ya kukata hii timu. Lakini si njia ya kuangalia mtu anafaa huyu, anafaa huyu, anafaa, ama wanaandika mtu kiwango kile kiwango fulani. Lakini wakitumia njia mzuri, hata yule mtu mwenye anatoka Kiambu kama ataandikwa na wametumia njia mzuri, mimi nitaridhika.
Yeah.
Kwani mimi sinaendanga kazi hata Nairobi, mimi naenda kazi mahali pengine, nitaridhika. Lakini njia ambayo wanatumia ndio mbovu, kwa sababu wanaandikana kisiri, wanaanza kuchukua na masimu, manamba ya simu, wanaanza kusema tutawapigia simu. Kwani na sisi ni kina nani? Hata mimi mwenyewe tulikuwa nafanya, lakini hata foreman hajawahi niitisha namba ya simu. Hata ajui. Wananijua tu kwa sababu ya kazi, lakini hawanijui hata namba ya simu. Sasa utachukua hii watu yote 500? Hautachukua watu 500. Waangalie njia mzuri ya kuandika hao watu. Waseme ya kwamba hao watu ni mko 500 na kweli kazi imepungua, hata nyinyi wenyewe mnaona kazi yenye imebaki ni watu 20. Na kweli wakiandika vizuri, sisi wengine tutaridhika na tutaona keti. Kwani ni mchengo ya kwanza tukifanya hapa Bungoma? Si mchengo ya kwanza, tunafanyanga zinaisha. Lakini njia peke yake ya kuandikana ndio mbovu.
Asante. Ni wapi?
Ni wa moto. Mimi ni mkazi wa Bungoma na ni mmoja miongoni mwa wale watu ambao tumekuwa tukifanya kazi mahala hapa, na kulingana na vile ambavyo utaratibu ulioko mahala hapa hauanzi saa hizi kuwa mbovu. Utaratibu umekuwa mbovu wakati tukiendelea na kazi, maana mawasiliano hatujaa nayo mazuri baina yetu na ofisi kuu ambayo inatusimamia katika kazi mahala hapa.